Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Esma kuonekana bado anazidi kumfuatilia wifi yake, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yani komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu Esma hapa naona ameposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu nakuja kuandika kijembe fulani hivi ambacho kinaenda kwa wifi yake ambaye ni Malaika.
Sawa sawa.
Esma hapa naona amekuja na kuandika kwamba shogangu Educata, alafu akamtagi pale Beauty Queen Saloon, akasema una nini lakini. Unaona sasa hili hapa hivi neno Educata manake tunafahamu kabisa kwamba chanzo chake ni Kwa Malaika.
Kwa Malaika.
Baada ya kusema marafiki zangu wote ni maeducator. Kwa hiyo Esma Platnumz akachukua hilo kama fimbo, au sio?
Alikuwa anampigia kwamba kidogo tu anakuwa anakumbushia Educators nini nini.
Kwa anampigia bwana Educata. Baada ya kusema kwamba rafiki zangu wote ni educated, au sio?
Jamani.
Huyu hapa huyu akasema kwamba toka umetoa dukuduku lako kuhusiana na Msizwa, kwa kweli nimekupenda sana dada. Esma akaja akasema asante my love, baridi kabisa. Huyu hapa anasema kwamba uso umekuparara kama upepo wa kisulisuli shogangu. Anasema utafukuzwa WCB, wewe sio mtoto wa Nyange.
Jamani. Wakati mama anayeshikilia dola, mama anayeshikilia pesa zote ndo mama wao mzazi. Ni mamake mzazi ambaye ni mama wa Diamond pia.
Ambaye ndo president.
Yani ndo rais, yani yeye ndo kila kitu. Ambaye anamiliki vitu vingi sana yule mama. Sema tu ndo yupo kimya, kusikia tu boss Mama Dangote. Ujue uheshimu.
Huyu hapa anasema kwamba Yuda mwenye uaskarioti ndani yake, dada mwenye kuchoropoa mimba na kujitangaza mnamo miaka ya 2000.
Jamani.
Kwa sababu kwamba Yuda Mswahili kumbe anasema sana. Yaani ulikuwa hujui. Pole sana jamani. Kwa sababu kwamba Educata na Msizwa lazima jamani, yani watu ni wajinga. Eti Educata na Msizwa lazima, akaandika bonge la tusi akimaanisha kwamba walitoka kimapenzi, au sio? Akasema sio bure. Na asante sana Esma kwa kutueleza ukweli. Kwa sababu kwamba acha uchawi wewe. Kwa sababu kwamba haka kabibi kizee kaliyefanya ujinga mpaka hali ya hewa ikachafuka. Haka kabibi kizee kaliyefanya ujinga mpaka hali ya hewa ikachafuka. Ana maana gani?
Kanani? Nitakuwa na maisha nani?
Nani Esma kenyewe?
Au ni Malaika.
Au Malaika.
Kwamba yeye ndo Sio kwamba Malaika ndo Esma Au ni Esma au ni nani?
Au Mama Dangote. Bibi aliyefanya hali ya hewa ikachafuka ni nani?
Kwa sababu sijaelewa. Kwa sababu wote yani wote, Esma akafanya interview, ile interview kamzua Malaika, Malaika akaenda na Ricardo Momo akaitwa Wasafi.
Mara wote wamefanya hali ya hewa. Wote wamefanya hali ya hewa.
Wasafi wakamtafuta Mama Dangote, Mama Dangote akasambaza, Baba Dangote akajikataa. Yaani wote kila mtu ameplay part yake.
Huyu hapa anasema kwamba wewe si educator, hufai kuwa rafiki wa Malaika.
Kwa sababu rafiki zake wote Ni educator.
ni educator.
Jamani, watu wana mambo. Watu wana mambo sana. Kwa hiyo Esma ndo
Kwa hiyo yule Malaika kusema tu educated, yani jamani, si, haya sometime nini tunasema, unajua hiki kizungu bwana, sometime unaweza kaongea kitu.
Yeye alikuwa anamaanisha kwamba wamesoma. Yani kichwani mwake nikisema hivi ina maana, ina maana.
Wako yani inawezekana tu hapo ni yani ka kitu tu labda alichanganya au kutokana na hasira. Sio kwamba mimi sina imani kwamba eti hajui.
Hata mimi anakataa kabisa.
Anajua.
Anajua.
Lakini sema tu labda alikuwa vile kuchanganya ni kuongea kwa hata sisi maneno ya Kiswahili sometimes hata tunakosea.
Yanatuzingua sure.
Tunaongea neno ambalo unakuta yani kutokana na hasira, marafiki zangu mimi wote ni educator yani. Mara kulikuwa na maisha rafiki zangu wote ni educated. Sasa Esma anasema Esma kapima ubongo, inawezekana tunaishi na mtu ambaye ni kichaa.
Akili yake haiko vizuri. Akaangalia ubongo ni
Ile mdada yule ni hatari.
Hatari sana, watu anajikubali. Kwa maana yake itakuwa Esma akapima ubongo.
Mimi mwanafamilia kabisa alinifuata akanitongoza na nikamwambia mume wangu, imekaje hii? Imekaje hii?
Leo hii Msizwa anitongoza afu nishindwe kusema. Inawezekana ukaacha kusema.
Hamna, hajasema kwamba amesema yani yeye kitu ambacho kinamuuma ni kwamba Kusingiziwa ametembea na Msizwa, mtu ambaye ni mwanafamilia.
Kusingiziwa. Mwanafamilia.
Unajua zile, kwa sababu anasema yeye ana uwezo wa kufanya hayo mambo, lakini si ndani
ya familia. Yani mke wangu mimi nikisikia anaongea hivyo, yani moyo unaniuma.
Kwamba
nina uwezo wa kufanya haya mambo ila nje ya familia.
lakini
Yani moyo unaniuma.
Sasa uliza.
Ndugu yangu, yani mtu anatangaza na uwezo wa kufanya.
Si ndio afanye, lakini anasema ana
Naweza afu kuna amesema naweza kawa nafanya sawa, lakini Yani mimi tena ikaniuma sana.
Si ndani ya familia. So wewe unaumia, yani ile ni kama vile mfano kwamba yani Esma alipoenda ni mbali sana kusema eti anachukua mme wa wifi yake.
Kwenye familia.
Unaona kwamba ina maana kweli, yani anajaribu kutoa kwamba kufikiria kwamba ina maana kweli nje pote wamekosekana.
Kumekosekana.
Sema DM ananitongoza sana.
Wanaonitafuta DM. Wengi wanaume wananitafuta wanalia.
Na Malaika mzuri bwana.
Of course ana sifa.
Labda kukuta kwenye DM zake hata mimi ya kwangu imo.
Mume wake akishika DM anachanganyikiwa.
Lakini Malaika ni moja kati ya mwanamke ambaye tukatae tukubali ni mkali.
Yeah, of course, yeah, kisura nini kiumbo nini yuko vizuri. Na yupo vizuri, lakini sasa hatujajua, unajua
Ana kila sifa ambazo dunia sasa inazihitaji.
Yani kwa nje ile nje mapokezi yale haraka haraka ni kwa kumtazama, lakini unajua tena kuna vitu viwili, kuna ukishaje ukimweka ndani anavumilika, unajua kwa ile nje umesema da mwanamke mzuri sana huyu.
Alafu ni macho. Oh, nikukumbushe tu, lakini wameishi na Ricardo Momo miaka 6.
Ricardo Momo anakuambia tu nimemchunguza kwanza kabla ya kumuoa mwanamke. Nikwambia mimi Juma, nimekaa naye mwaka mmoja kabla sijamuoa namwangalia. Kwa huyu mwanamke amefunzwa, yuko vizuri. Kwa maana yake ukiona hivyo mwanaume anamsifia, unajua kweli huyu hapa amemchunguza kweli,
Miaka 6 7 si mchezo.
Hatari, miaka mingi sana. Kwenye ndoa. Miaka mingi sana, miaka mingi sana. Japokuwa wanasema
sasa wengine wanafunga ndoa sema wanafunga ndoa miezi miwili.
Si hata ifike hata miezi miwili vizuri. Miezi miwili haikufika. Maana yake mgogoro umeanza hata mwezi wa kwanza ule. Mgogoro kwa unajua tu bado hapo wote sasa Tatokaje sasa?
Yani siku 30.
Inabidi nivumilie vumilie kidogo nivute ili waone tupo wote, lakini hatupo wote. Changamoto. Ndoa za siku hizi ndo zilivyo ndugu yangu.
Changamoto.
Kwa sababu tunachukuana hatujasomana tabia, unamkutana na mtu unamuelewa siku hiyo hiyo.
Mtu alielewa ushauri. Msizo kweli ulielewa ushauri.
Yaani alimpendea ushauri.
Kwa hiyo Msizo Esma hakupaswa kuwa mke wake, alipaswa tu kumwajiri kuwa mshauri
wake wa biashara zake. Kwamba tukufanye hivi hiki na hiki. Alafu unajua mwanamke sawa, ukimjaza upepo hata kama alikuwa juu, hata kama sio mshauri kweli. Ukimwambia sasa unajua unanishauri vitu vinaenda vizuri. Na atajitahidi sana kuwa mshauri. Ataanza
Si ndio hata Esma alisema kwamba hii yani na mimi nilivyoambiwa hivyo sasa.
Nikabidi sana nacheza mle mle.
Ndio ushauri sasa.
Yani sometimes ngoja ni muenjoy huyu hapa. Unajua kuna kitu nataka ninunue sasa hela nataka hii, kuna nilikuwa nataka ninunue nyumba na gari. Sasa si nianzie kipi? Unajua kununua nyumba ni asset ambayo itakuwepo, si ni nini? Yani kumbe mwenyewe mwanaume unajua kwamba nyumba ndo kila kitu. Ngoja nimtege nimsikie anasemaje. Na mwanamke anasema sasa burudani hapa, unajiona mimi hapa ni mshauri. Kila kitu nilikuwa na mshauri. Mwisho wa siku anza kuambia yani nisingekuwa mimi huyu asingefika hapa alipo sasa hivi. Ni mshauri vitu vingi sana. So unajua wale wanawake wa hivyo. Bila mimi
Sema alienda mbali zaidi akasema yani yule alikuwa anawatukana sana wake zake. Kwangu mimi alikuwa anawatukana sana.
Yani alimsaminisha yeye hadi akaenda kufuata nguo zake.
Nimeshanao miaka 6, mwingine miaka 10. Yani hao bogus.
Mtu nifungulia biashara ikamshinda, akala si mtaji wote. Wa nini hao sasa? Kwa hiyo wanawake anawakataa wake zake kwa sababu ya amepata kitu kipya. Na wengi wanaume waga tupo hivyo yani. Ukishapata kitu kipya kidogo unataka wale wengine wakandie, wachukulie tu kama watu wa kawaida sana. Niliwapa mchongo fulani wakashindwa, kwa hiyo hawako vizuri yani. Kitu ambacho sio poa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bofanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.